Hili ni moja ya matukio ambayo hayawezi yakazoeleka, na kwa sababu hiyo familia, namna ambavyo tulivyolipokea wakati mwingine la kutoshikwa na vyote, bado ninatamani kwamba tulipokee hivyo hivyo tulivyolipokea na bado tumshukuru Mungu. Yapo ambayo maswali yanayojitokeza ambayo hauwezi ukapata sasa hivi majibu, ila tukifika mbinguni utapata majibu.
Marco alikuwa kijana aliyekuwa tayari kutumika, aliyekuwa tayari kutumwa, aliyekuwa tayari kushiriki kazi kadri anavyoelekezwa na kutumwa. Marco amekuwa sehemu ya waimbaji wa kikundi cha familia ambao wamekuwa mbaraka mkubwa ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania, ndani ya mipaka ya kanisa na nje ya mipaka ya kanisa. Na ndiyo maana tunafahamu kwamba wako wasanii wengi ambao wamejitokeza. Ninapenda kuwapa wote kwa ujumla poleni sana kwa msiba huu mkubwa sana.
Ninakumbuka na vazi lake alivovaa wakati akiondoka jana, aliniaga akijua atarudi, na mpaka sasa hajarudi.
Ninakumbuka mipango yake na marafiki tulisema sema mengi, mipango mizuri ya jana na ya kesho, yeye alijua atakwepo.
Ninakumbuka ahadi zake, siku ya saba akaanza kuitunza, anze kusali na kumjua Mungu, aliamini atakuwepo.
Duniani tunapita tu, tusijue kesho itatupa nini. Ili ni fumbo kaliweka Mungu, hivi ni nani ajuae? Bwana ni wewe kutufikisha,
Marco alikuwa ni mtu ambaye asingependa Zabron Singers itawanyike.
Ni wewe,
Alikuwa ni mpatanishi.
ni wewe.
Nilimpa jina, nilikuwa namuita Kofi Annan.
njiani ukasema piteni,
Hapa safari yetu ni wewe,
mtegemewa ni wewe, maisha yetu ni wewe.
Alikuwa yuko tayari kutumia muda wake, mali na fedha kuhakikisha Zabron Singers inaendelea mbele.
Bwana ni wewe umetuleta, Bwana umetuleta, umetuleta njiani ukasema piteni,
hapa safari yetu ni wewe,
Alifanya CT scan ambayo ingeweza kutupa picha halisi
wewe
maisha yetu ni wewe.
ya kinachoendelea. Baada ya kuchukua historia ya kina, vile vipimo huwa vinasomwa na wataalamu wabobezi.
mwanadamu ni Mungu tu, uhakika wa kesho pia ni Mungu, maamuzi ya mwisho bado ni Mungu.
Kwa hiyo wataalamu walisoma hii ripoti na kilichokuja, kilichojiri hakikuwa tofauti sana na hospitali ya taifa ya Bugando.
Msikilize Mungu tu, wataka kuwa sawa na Mungu, imani yako wekeza kwa Mungu tu, manake sina Mungu tupu kwa Mungu, msikilize Mungu tu.
Ilisema kwamba Marcus ana tatizo la dharura, tunaita acute aneurysm la dharura, ambalo inaonyesha kwamba mshipa mkubwa ambao mwanadamu anautegemea ili apate damu kwenye ubongo, apate damu kwenye moyo, apate damu kwenye figo na sehemu zingine za mwili, umepanuka kiasi kwamba presha yake ile imesababisha, imeshahamisha huo mshipa na umeonyesha dalili ya kutoboka. In fact tunaita kitaalamu acute aortic dissection. Kwa nchi zilizoendelea kama India, Marekani na nchi zingine,
Tusijue kesho itatupa ili ni fumbo kaliweka Mungu, hivi ni nani ajuae?
mortality rate au kiwango cha kifo kwa wagonjwa 100 ni wagonjwa 13 lazima wafariki wapoteze maisha.
Kutufikisha
Safari yetu ni wewe, tegemewa ni wewe, maisha yetu ni wewe.
Hiyo tunazungumzia nchi ambazo zimeendelea, ni India na hizo nchi zingine.
Ilikuwa ni swali kubwa sana kwa madaktari, yalikuwa majibu magumu kuyapata. Kwa nini Marcus amepata hiyo hali? Huu ugonjwa unaweza ukawa nayo bila wewe kufahamu kama una huo ugonjwa. Na dalili za mwanzo alizopata Marcus, mara nyingi ugonjwa unapopatikana wagonjwa 40% wanakuwa hawana dalili yoyote. Anakuja kugundulika na tatizo hilo anapokuja kupima kipimo cha moyo tunaita echo, ndio anaweza kugundulika kwamba huyu mtu anaashiria kuwa na huu ugonjwa. Kwa taratibu ya kawaida, ukiwa na huu ugonjwa 70% ya wagonjwa wanakufa kifo cha ghafla. Tulikazana, walijitahidi madaktari, timu hiyo ambayo nimewaambia walijitahidi toka asubuhi, hamna aliyetoka nje, pamoja na huyu raia wa Kichina ambaye ni daktari tunamwamini sana, amefanya hizo upasuaji zaidi ya 200 hizo operation. Lakini tulifanikiwa kumtoa kwenye kitanda cha operation akiwa salama na akarudishwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Akiwa pale Marcus aliendelea na matibabu kama kawaida, tukaamini tumeokoa maisha yake. Lakini ilipofika saa 7 soro, ghafla umeme wa Marcus ulizimika.
Huwezi amini nyimbo aliyoitabiri Marco kwenye albamu ya Good to Go ya kaka Joel Lwaga, hiyo ndiyo ilifanya vizuri.
Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi. Michael wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, Peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke tukutumikie.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Limeniliza Baba, nimeumia mimi, nimeumia Baba.
Mungu wangu nisaidie.
Mbona nahisi
Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
umeniacha nimeumia
Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu,
Ai,
kaenda vipi tena?
ndiyo muda mtu kumbuka